Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala hapa.
Masanja.
Kajala Masanja bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram.
Okay.
Na jana kwanza Harmonize aliweza kumwomba msamaha.
Ya, kitu kizuri.
Alimwomba msamaha Kajala, Sara, lakini vile vile na Paula.
Kitu kizuri.
Lakini akasema sitaki kuelezea sana, sitaki kwenda deep, lakini niseme tu kwamba kwa yale aliyotokea I'm sorry. Na anasema Kajala alikuwa anajua nini ambacho nakihitaji kwa wakati gani.
Naombeni msamehe. Okay.
Ogopa sana.
Kwa alikuwa ni mwanamke ana appreciate.
Yaani mwenyewe ana appreciate kwamba Kajala alikuwa anajua anahitaji nini kwa wakati gani.
Kwa analetea tunashangaa what? Ndio ile.
Kwamba Kajala alikuwa ananijua sana.
Ni ile ile unasikia kwamba nimepata mtu ambaye ni kama vile malaika, anafanya kitu ambacho kwa wakati mimi sifikiri kufanya hiki, yani nafikiria kwamba ningepata kitu fulani, alafu nashangaa kinakuja kweli. Huyo mwanamke ambaye ni special, ni kama vile alivyopata Vanessa Mdee Rotimi. Ni mtu alipokuja tu, yani ile tu maongezi ya siku mbili tatu akasema huyu ana kitu fulani ambacho ni muhimu sana kwangu. Huyu ni tofauti na wale wanaume ambao nimeshawazoea mimi, wale wa hivi na hivi. Akaona kwamba huyu hapa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo na yeye Harmonize anamheshimu Kajala kwa sababu alimbadilisha kwanza kwa muda mfupi, alafu akapendeza mshikaji. Mshikaji akaanza kung'aa, akawa mtu fresh kabisa. Kwa wakati gani anajua kwamba Kajala nitakuwa nifanyie nini Harmonize kwa sasa hivi, nitakuwa nifanye hiki, nifanye hiki na hiki na hiki. Kitu kizuri sana kikweli. Kwa hiyo anajutia na anajutia nafasi kuikosa hiyo, na hajui ataipata lini tena hiyo kuwa na Kajala. Mambo ni mazito sana.
Da, tayari bwana. Sasa Kajala bwana baada, lakini vile vile kumea tu kuomba Kajala na Paula.
Na Paula pia, kwa sababu ni mle mle, si series ile ile. Kwa hiyo inaonekana kabisa.
Mambo ya zima taja. Jamaa anasema amekwepa kuongelea, anasema sitaki kwenda deep. Lakini niseme tu kwamba I'm sorry.
Hata alikuwa anataka labda aongelee kwamba ilikuwaje. Unajua mimi kikweli mimi Paula tumeanzania labda zamani, au angeelezea tu atakaweka watu sawa. Sitaka unajua kama umeamua kufunguka usifunguke nusu nusu. Yaani mimi ndo maana huwa sipendi vitu kama hivyo. Yaani mtu kama anaamua kufunguka basi funguka yote. Kama kwamba hii nikitumia njia ndo napush hata albamu yangu iweze kutembea zaidi. Unaongea saa zaidi kwamba bana ilikuwa hivi. Unajua watu wengi mnaongea kuhusiana na Paula, si nini, mambo ya zimataa sawa. Lakini ilikuwa ni hivi, unaelezea kila kitu. Lakini tuachane yote hayo, tusikize mziki. Albamu natoa sasa hivi hivyo, yani watu wasema yo yo ngoma ni kali nini. Au alihofia kuzima albamu yake akiongelea atakuwa na trend mambo ambayo kayaongea. Lakini kaomba msamaha, kamuomba Kajala, kaomba kina Sara, Sara shaga muomba sana, akamtungia paka na nyimbo na pia Kajala shamuomba, ashaandika ujumbe zamani na katunga na wimbo. Kama ina maana mimi kweli kwenye kapu langu hakuna hata wema hata kidogo, yote ni mabaya. Sio poa. Tayari sana.
Kajala kwanza ameanza kwa kuandika huu ujumbe ambao wenyewe hahusiani. Anasema kuwa makini na vita unavyopambana navyo, wakati mwingine amani ni bora kuliko ushindi.
Sawa sawa. Nadhani nimeshawasogezea.
Umeshasogezea hiyo?
Nikamwambia huenda anawezekana mwambia mtoto wake anapambana na watu, sometimes inabidi ukubali mambo mengine yapite ili uweze kuishi kwa amani kuliko kung'ang'ania ushindi, mwisho wa siku ukaambulia pabaya.
Lakini kweli kabisa. Kweli. Amekuja na kuandika tena ujumbe kwamba mimi si mtu wa kuumia tena. Si mtu ambaye naweza nikapokea maumivu tena, ila unaweza tu kunidisappoint.
Sawa sawa. Kwamba yeye sasa hivi sio mtu wa kuumia.
Si mtu wa kuumia tena.
Labda tu unikatishe tamaa.
Kwamba
Mimi sio tena yaani yeye haumii, ila sasa anakatishwa tamaa. Kwa mfano umemuumiza kwenye masuala ya mahusiano, anakata tamaa tena kupenda. Umeona? Yaani kwamba mimi bana sijaumia, lakini sasa nashindwa kuamini tena wanaume kwa sababu nilikuwa nimeshamwamini huyu kijana, lakini sasa kanifanyia hivi.
ya
Sijaumia, lakini sasa ananikatisha tamaa mimi kuendelea tena na mahusiano na watu wengine. Hicho kitu mimi ndo amendisappoint. Lakini sio kama nimeumia kwa sababu ya kunifanyia kile kitendo, yeye akanikatisha tamaa na kuondoa uaminifu kwa wanaume wengine tena.
anasema nishagaumizwa sana na maumivu nishazoea. Kwa maana yake asivi si mtu wa kuumia tena.
Wakuumia tena.
Lakini kitu ambacho utakifanya mimi ni kunidisappoint tu.
Kuwa na watu wengine tena.
Sema Kajala ni mwanamke ambaye sometimes anajielewa sana.
Yeah, yuko vizuri.
Sijui kwa nini bwana.
Ukubwa, yani unajua ukubwa.
Sijui kwa nini sasa mambo ya mtoto malezi na nini ndo
Na hata malezi yupo sahihi yani.
support.
Malezi yake sema tu ni kwamba Labda unajua hatujui, tunakuwa tunatoa vitu vya nje kwa sababu Paula hajafanya kitu kibaya kiasi kwamba mpaka watu tukabaki tunashangaa sema hey, jamani, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa umri wake miaka 19 kuwa na mahusiano ni kawaida kabisa.
Ndio.
Miaka 19 kwa mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike zamani unakuta hata enzi za mababu zetu mtoto miaka 19 ni ana watoto na familia, anaendesha kabisa, ana mji, anaendesha baba na watoto vitu kama vile. Lakini sasa Paula kuwa na mahusiano ilikuwa ni story kubwa kwa sababu labda alikuwa anadate na star. Kwa sababu wapo wengi ambao na miaka 17, 16 wana mahusiano na wengine wameolewa, umeona. Kwa hiyo sio mbaya kusema kwamba eti Kajala labda mtoto wake alizingua kwenye malezi, hazingui. Mimi naweza kumtetea sana hadi kesho, hazingui, malezi yako sawa na yeye anajua yuko sawa na mtoto wake, wanaishi vizuri kabisa. Sema tu watu wanapenda kukuza vitu vya hapa na pale, wanataka kuone aonekane ni mtu wa ovyo.
Na sasa amwaisha kwenye mapenzi.
Mtoto hajamwaisha, mtoto ndo kajiwaisha. Yaani ile ni akili ya mtu.
Lakini mama alikuwa anatakiwa mkataze sasa.
Huwezi. Yaani huwezi mtu akishafikia point ya kusema kwamba mimi na mimi naanza haya mambo, huwezi hata ufanyeje. Utamwagiza sokoni, unatema mate. Unajua kuna watu natema mate ikikauka tu hujafika utanijua. Anaenda anapita dakika ngapi anapita kwa mshikaji. Ndio wale unawabana bana, anashinda nyumbani. Sasa mimi mama mimi nilifanya wakati nilikuwa nyumbani, kumbe kapita anaenda sokoni chapo dakika moja anaenda kwa muuni nini, dakika 5 ni nyingi.
Unakuja kushangaa na mimba.
Mshikaji anaenda sokoni ameshanyoshwa. Anafika rudi pale nyumbani anapika ni nini? Mwanangu siku hizi ni wa ndani tu. Shangaa kichefuchefu kia hapa tumbo kimekuwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kumcontrol mtu. Mtoto ameshakuwa, ameshafikia, ameshajua mambo mengi. Yaani ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Kwa hiyo
Ndio wale unakuta baba anaishi na mtoto wake wa kike. Alafu mtoto ni wa ndani siku zote, alafu anakuja kubeba mimba.
mbona unachanganyikiwa?
Hapo hadi majirani wanasema
Yaani ushindwa kila kitu, unafika unamwekea mtoto wako, unamwekea mfanyakazi, anashinda tu labda ni wa kusoma ndani, nini nini, vitu kama vile. Yaani sio kama kila kitu utaweza control. Ni vigumu sana kumcontrol mtoto wako eti kwa kila kitu wewe ndio uwe tu yani mimi si mwanangu aweza kufanya kineki. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa Kajala mimi namuona yupo sahihi na ni watu wengi. Ndio maana kipindi kile wanamwataka kwa maneno kina Diva anaweza kusema kwamba kuna watu wameanza mahusiano na miaka 14, 15. Kwa mtoto ameshakuwa, miaka hii ni mikubwa. Mamake mwenyewe tukipiga umri ambao alizaa, amezaa bado mapema sana, miaka 16, 17 sijui. Unaona. Kwa hiyo unaona kabisa bado ni mwenyewe bado alikuwa bado mdogo, akamezaa amepata mtoto. Hiyo ni kawaida. Wakina Zari kuwapigia
huenda zamani alikuwa anawahi kukomaa akili.
ndo mle mle tu akisi ni ile ile tu. Nasema tu zamani kwa tunaishi kwa shida sana, sisi ambao wa zamani tunaishi kwa shida, kula kwenye changamoto, mlo mmoja.
Sasa unakuta katoto kadogo akili imeshakomaa.
Kanajua mambo mengi, lakini siku hizi watoto wadogo wanai kukua.
Kanawaza kikubwa.
Kwa hiyo Kajala yuko sahihi na anasema kwamba sasa hivi yeye huwa haumii kwenye mahusiano kwa sababu ashagumizwa sana. Kinachomuumiza yeye labda ni kumkatisha tamaa, sio kumuumiza. Anakata tamaa tena kuamini watu. Lakini kwa sababu ya kuumia haumii tena kwenye mahusiano.
Kweli.